Nyimbo zetu. Nyimbo zetu. Yes, ni nyimbo zetu. Karibu katika kipindi cha Nyimbo Zetu. Hapa utakutana na waimbaji mbalimbali, walimu wa nyimbo na wanamuziki wakielezea mambo mbalimbali yahusuyo muziki wa Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania.
Kuna vijito vya maji ya uzima.
Usikose kufuatilia kipindi hiki, ni hapa Inland Online TV pekee. Kumbuka kusubscribe channel ya Inland Online TV kwa kuandika Inland Media TZ ili uwe wa kwanza kuburudika na vipindi bomba.
Na karibu sasa ni kukaribishe katika kipindi cha Nyimbo Zetu.
Keti juu karama yake leo hii,
Nawakaribisha kutazama Inland
Online
ya kwamba yeye ni nani aongeaye na wewe leo hii.
Television.
Bila shaka u mzima wa afya njema kabisa, mtazamaji wa Inland TV, na karibu tena katika msimu mwingine wa kipindi cha Nyimbo Zetu ambacho hukupa fursa ya kufahamu mambo mengi zaidi yanayohusiana na uimbaji. Na hapa huwa tunapata kuzungumza na waimbaji binafsi, vikundi mbalimbali, nikimaanisha bendi na kwaya, bila kusahau maproducer ama watayarishaji wa muziki. Tunakuwa nao hapa kwa lengo tu la kuweza kupeana elimu kuhusiana na masuala mazima ya uimbaji. Sasa hii leo katika kipindi hiki tutaangazia zaidi kuhusiana na uimbaji wa sasa. Hivi umewahi kujiuliza kwamba kwa sasa hivi tunakoelekea kukoje hasa? Kwa sababu zama za nyuma ama miaka ya nyuma iliyopita uimbaji ulikuwa ni utofauti sana. Na kadri miaka inavyozidi kwenda basi tunaona mabadiliko yanazidi kuwepo. Mfano kipindi cha nyuma waimbaji walikuwa wakitumia chupa, ikaja baada ya hapo yakaja magitaa na vitu kama hivyo, mpaka sasa uimbaji upo live kabisa, yani mubashara. Leo tutakwenda kujadili hasa kuhusiana na jambo hili kwamba uwepo wa teknolojia ama utandawazi kiujumla, unadhani kwamba kwa mtazamo wako umepelekea waimbaji wa nyimbo za Injili sasa hivi wamekuwa kibiashara zaidi tofauti na zamani? Sasa leo tutakwenda kujadili jambo hili kwamba unahisi kwa mtazamo wako uimbaji wa sasa ni kweli kwamba umekuwa kibiashara zaidi tofauti na zamani? Waimbaji wanaangalia maslahi zaidi. Utaniandikia maoni yako kwa chochote kile basi katika ukurasa wetu wa YouTube hapo hapo chini, tuandikie maoni yako na tutakuja kuyasoma pia katika kipindi kijacho. Na kwa leo kwenye kipindi hiki tumezungumza na mwimbaji mkongwe kabisa anaitwa Esther Jeremia au Mwalimu Esther kwa jina maarufu, ambaye ameanza uimbaji toka miaka ya 79 mpaka sasa hivi. Yako mengi sana ambayo tutakwenda kujifunza kutoka kwake. Basi wakati huu twende sasa tukasikilize kile ambacho yeye anakwenda kuzungumza kuhusiana na uimbaji wa sasa. Kwanza atatupa historia ya wapi hasa ambako ametoka katika tasnia hii ya uimbaji na kwaya ambazo amehudumu kwa miaka kadha wa kadha na sasa hivi yuko wapi.
Kwa majina yangu ninaitwa Esther Jeremia Buhilya, ni mama wa familia na ninaabudu katika kanisa la AIC Buswelu kwa mchungaji Musa Madundo, ndio mlezi wangu katika pastoreti hiyo na local church hiyo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho imempendeza Mungu kutoa kibali machoni pake. Lakini tuna mada ambayo nimezungumza kwa siku ya leo ambayo inasema ukuaji wa teknolojia na utandawazi kwa ujumla ndio chanzo cha watu wengi kutumika kama biashara tofauti na kumtumikia Mungu, na hasa upande wetu wa waimbaji. Mimi historia yangu nimeimba nikiwa mtoto mdogo sana. Kwanza nyumbani tulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa inaitwa Familia Kwaya, ambayo ilikuwa inaongozwa na baba na mama huko Magu. Tulikuwa watoto wadogo, lakini uimbaji wangu umeanzia katika familia. Kwa hiyo nina waheshimu sana baba na mama kwa ajili ya kunipa mwongozo huo. Nimetumika katika kwaya nyingi sana. Ni Nyingine naweza nikazitaja, lakini kwaya ambayo nimekaa sana, nimetumika sana ni AIC Goma Kwaya, ambayo nimeanza kutumika kuanzia mwaka 1987. Na si hiyo tu, kuna kwaya nyingine ambayo nimetumika nayo. Nimetumika na AIC Mwananchi Kwaya, na baadaye nikaweza kutumika tena ambayo iko pastorate ya Nyakato, na nimeweza tena kutumika AIC Vijana Kwaya ambayo iko pastorate ya Bwiru kwa Mchungaji John Mchele. Ninamshukuru Mungu na kwa kwaya nyingi nyingi ambazo nimetumika, mingine tu kama mtumishi nimekuwa nikijitoa kwenda kutumika. Kipindi cha nyuma kabisa kulikuwa na mambo mbalimbali ya uimbaji wa chalo, tunasema ni chalo, tulikuwa tunaita chalo chalo cha Mwanza. Nimetumika na AIC Butimba kwaya, ni wapendwa wangu hao, na kwaya nyingi nyingi tu za watu binafsi, vikundi vya binafsi. Namtukuza Mungu kwa sababu bado ninamtumikia na ukuu wake ninauona. Basi kupitia hii maada ninakuja kuangalia kwamba kipindi cha nyuma uimbaji wa zamani ulikuwa ni uimbaji ambao ulikuwa ni wa kujitoa. Ulikuwa ni wa kujitoa kwa sababu gani? Watu walipenda sana kumuimbia Mungu katika roho na kweli. Na kujitoa, ninasema kwamba kipindi wakati mwingine tunapokuwa na safari, wanakwaya ndio tulikuwa tunawajibika sana kushika katika mifuko yetu, lakini kanisa walikuwa wanatuwezesha kiasi. Ninakuja kuangalia katika kipindi hiki, kwanza teknolojia imekuwa, na kipindi hiki cha nyuma ilikuwa ni duni sana, kiasi kwamba unakuta kwamba watu walikuwa wanaweza kujitoa hata kubeba vyombo vyao vya muziki. Wanabeba magita mgongoni, wanabeba spika, tunabeba spika vichwani, tunatembea tukiwa tena na furaha tukienda kuhubiri. Lakini ukija kuangalia kipindi hiki sasa cha utandawazi, tunajua teknolojia ni nzuri na tumeletewa magari na nini, lakini tunaona kwamba watu tumeshindwa kujua ni nani tunayemtumikia. Unakuta kwamba waimbaji wengine hata akimaliza kuimba anaweza asibebe hata spika tu kuingiza kanisani, nayo ni shida. Lakini tunakuja kwenye mialiko. Mialiko kuna kwaya nyingi tuseme nyingine ambazo zikialikwa mpaka wanaowaalika watume nauli ya kwenda na kurudi, kitu ambacho sasa sidhani kama mtu unapomtumikia Mungu katika roho na kweli unamwekea mtu kiwango kwamba wakati mwingine tunahitaji milioni 3 ya kwenda na milioni 3 ya kurudi ndio tuje kwenye mwaliko. Unakuta kwamba hata kanisa sasa mnalofikia wakati mwingine sasa hata mahitaji hata huduma zikiwa tena sio nzuri, ndio hao hao wanaanza kupiga kelele kwamba chakula hakijapatikana au malazi sio mazuri, lakini kwa sababu labda hiyo local church au hiyo pastorate walipenda wawapokee wageni, basi wanaweza kuvaa hiyo kazi ya kuweza kuwalisha, kuwasafirisha na kujua kwamba sasa wanapotoka kwenye hiyo local church au pastorate panakuwa na upungufu fulani kiasi kwamba hata maendeleo sasa, angalia hata kama labda milioni 6 inatolewa kwa mkupuo, huku labda kuna mambo mengine tena labda na wenyewe wanahitaji tena waendelee kujenga kanisa, kujenga mambo mbalimbali. Kwa kweli inaumiza. Labda tu mimi ningeshauri tu kwamba tunajua kabisa kwamba katika kitabu cha labda wanasimamia Warumi ile sura ya 10 mstari wa 15 kwamba tena watahubirije wasipopelekwa? Lakini hiyo mimi naona kwamba haitoshi. Ni sawa waimbaji ni wahubiri, lakini ninacho Ona kwamba ni inabidi basi tuwe na kiasi, tujue ni nani tunayemtumikia, kwa sababu mtu anapokualika amependa huduma yako, basi na yeye umpunguzie ile kazi. Zamani si tulipokuwa tukipata mialiko, mtachanga pesa yenu, lakini wanawapeleka hata kanisa wanachanga kwa ajili ya kuwapeleka. Lakini sasa kipindi hiki kinakuwa ni tofauti. Lakini kuna makanisa mengine unakuta hata hizo kwaya wanachangiwa. Pamoja na kuchangiwa, lakini lazima wataomba tu kwa wenyeji wao wanapokwenda kwamba wawalipe. Sasa hiyo inakuwa sio utumishi, mimi ninavyofikiria. Sijui kama msikilizaji mwenzangu, mtazamaji mwenzangu, unaweza na wewe ukaiona hii kwamba ni haki iko wapi. Naona tumesahau kutumika, lakini tukumbuke kwamba hata Zaburi 146 mstari wa 2 inatuambia tumsifu Mungu, Bwana Mungu. Samahani, nitamsifu Bwana Mungu muda ninaoishi na nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Mimi ninachoomba tu tutumike vizuri, tumtumikie Mungu kwa muda tunaoishi, lakini tujitahidi tuende katika, tunajua hali ya uchumi inakuwa sio nzuri, lakini kwa sababu tulijitoa tutumike kwa muda tunaoishi kama Zaburi inavyosema, na tuamini kabisa kwamba zawadi zetu tutapata mbinguni ambako tunatarajia, ambapo kutakuwa na kuimba hiyo siku, ambapo kutakuwa na kusifu, itakuwa ni kushangilia. Lakini kuna mwimbaji mmoja alisema tunapoimba hapa duniani ni kama tunafanya mazoezi. Tunafanya mazoezi. Kwa hiyo kule mbinguni itakuwaje sasa? Kwa hiyo mimi nawahamasisha tu waimbaji wenzangu, wapendwa wangu, kwamba tutumike katika kazi aliyotupa, karama tuliyopewa ya uimbaji, tuitumikie vyema ili kusudi isije ikafika siku hiyo Mungu akatudai kwamba tulikuwa tunafanya kitu ambacho ni kinyume. Kwa hiyo mimi maoni yangu ni hayo. Kwa hiyo tushirikiane kudumisha utumishi wetu ukawe sio wa mawa, utumishi wetu ukawe ni wa furaha, utumishi wetu usiwe vikwazo kwa wengine, na jina la Bwana litukuzwe. Uwepo wa kumtumikia Mungu, kuna vikundi binafsi vingi tu vinaimba katika nchi yetu hata na nchi nyingine, lakini katika mtazamo wangu ninaona kwamba ni vile vile wanapoalikwa lazima walipe pesa nyingi nyingi wanaoalika. Inakuwa ni kama biashara. Je, ungechukua tu kama ni kaseti zako, I mean flash zako, unaweka nyimbo zako, unapokwenda huko kwenye mwaliko, basi wapendwa watakaposikiliza utauza, utajipatia tena pesa ya kuweza kurekodi nyimbo nyingine za kuendelea kumtukuza Mungu. Lakini inaonekana kweli wengine tunaweka YouTube, tunatangaza, flash zinauzwa, lakini inakuwa ni kama biashara. Tena wengi tumetanguliza kama biashara. Lakini mimi kwa maoni yangu na kwa ombi langu, wanaonisikiliza, watumishi wenzangu, tuone basi, ndio tunajua muda umejitahidi na wewe umerekodi, ni kurekodi ni pesa kweli, ni gharama, umenunua mavazi ni gharama, lakini sasa isiwe ni juu zaidi ya zile gharama ambazo umeweza kuzitumia. Nilikuwa na wasihi tu kwamba sasa katika mambo mbalimbali, utandawazi uliofanyika, basi tunajua gharama zinazotumika mbalimbali.
Basi tuende basi, hata kama ukipata kiasi asilimia fulani, angalia asilimia yako ulio rekodi, angalia asilimia yako ulionunua mavazi wakati una rekodi, angalia asilimia uliotumia katika usafiri. Hebu angalia uweke pembeni na uangalie sasa kwamba utengeneze flash ngapi zitakazorudisha gharama, na nyingine basi itabaki kwenye matumizi, na nyingine itaendelea kumtumikia Mungu. Ole ulimwenguni, kwani hukumu yaja, watu wamesahau kwamba ipo siku ya hukumu. Shetani ahimiza kwa mambo ya anasa, Yesu leo anawaita, tokeni kwake enyi watu wangu.
Ole ulimwenguni, kwani hukumu
Yes, tumemsikiliza kwa uzuri kabisa Mama Esther Jeremia au Mwalimu Esther kwa historia hiyo, kwa wapi hasa ambapo alipotoka, na katueleza zamani ilikuwaje kuwaje, waimbaji walikuwa wakitumia mfumo gani katika uimbaji na mpaka hivi sasa. Yes, na imani umepata kujifunza mambo mengi zaidi. Lakini kabla hatujatamatisha kipindi chetu kwa siku ya leo, tuko na kipengele cha tulipotoka. Unakumbuka hawa waimbaji? Hawa wanaitwa AICT Shinyanga Kwaya. Hapa anakuambia Injili. Katazama wimbo huu hapa, halafu nitarejea hapa kuja kukuaga.
Injili ni kwa kila mwanadamu, Injili inapelekwa kwa nguvu za Baba Mungu, si kwa nguvu za mchungaji, vile vile si kwa nguvu za mwinjilisti. Injili ni kwa kila mwanadamu, Injili inapelekwa kwa nguvu za Baba Mungu, si kwa nguvu za mchungaji, vile vile si kwa nguvu za waimbaji. Mama, baba, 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 we. Mama, wewe. Ndugu, ni nafasi yako nzuri, chunguza upya ni maisha gani uishio ukiwa hapa duniani. Leo mtazame Bwana ni makazi, ukikaa ndani yake utapata uzima. Ndugu, ni nafasi yako nzuri, chunguza upya ni maisha gani uishio ukiwa hapa duniani. Leo mtazame Bwana ni makazi, ukikaa ndani yake utapata uzima. Mama, baba, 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 mama, wewe.
Yes, baada ya burudani hiyo, hivi sasa mimi ni kushukuru sana mtazamaji wa Inland TV kwa kuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunatamatisha kipindi chetu. Ni kushukuru sana kwa kuambatana nami, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa watu wengine pia, ili waendelee kubarikiwa zaidi na zaidi yale ambayo wewe unaendelea kuyapata kutokea hapa Inland TV. Wiki ijayo tutakuwa na kitu gani zaidi? Basi nikusihi tu uendelee kufuatilia zaidi chaneli hii ili uendelee kuhabarika kwa mengi zaidi ambayo tuendelea kukujuza kutoka hapa. Mimi ni Samuel Chem, Nikushukuru sana na nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi na taarifa mbalimbali kutoka hapa